Bana, kuna muda unatamani redio ibadilike kwa TV ili watu waweze kuona nini ambacho kinaendelea humu ndani kwa sababu ya palivyorembeka yani. Imekuwa ni red and white.
Hatari, hatari, hatari.
Nimezungumza Kizigua yani ili muweze kabisa kujua kabisa kwamba, na ndio maana kwenye zile taasisi wale kidogo taasisi ambayo ina masuala ya Kizigua pia ingependeza zaidi.
Red and white. Ehe.
Sasa tunayo.
Ah, sasa basi ndo tumeweka fasihi simulizi.
Sasa sisi simulizi si yetu Kizigua, si nitazungumza na manani yenu tu ya nani.
Huko huko sasa ndo mtaongea.
Sawa, pale kwenye literature na linguistics ipo mjomba.
Eh.
Okay, basi sawa.
Pigwa hapo.
Ila nitalazimishia.
Taenda kuongea Kizigua na kinanipa.
Sema pamependeza bana. Kama ambavyo sisi tumekwambia kwamba tutakuwa na wageni hapa na wanalo la kusema, na kwa bahati nzuri ni kwamba ugeni umekuja na ugeni umeshiba kwa kweli. Naamini pia hata wasikilizaji pia
Kwamba wabongo, yani ugeni ulioshiba ni ule uliokuja na zawadi. Akija mtu mikono mitupu hapa hawezi kusikia hizo mbwembwe,
bana, ugeni umekuja.
Sawa, utaponaje?
lakini ya ugeni umeshiba, ugeni umependeza kwa sababu tu ya zawadi.
Wao wenyewe mjomba, wao walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa kama huyo mgeni mwenyewe amekuja hivyo alafu inakuwaje?
Unajua zamani mgeni alikuwa atakiwi, mwenyeji ndo alikuwa anatakiwa mgeni akija ampe chochote kitu, lakini sasa hivi dunia imetoka huko kwamba mgeni ndo anatakiwa aje na chochote kitu.
Mm.
Kwa bahati nzuri ni kwamba mgeni amekuja na chochote kitu na utakuja kumsikia mgeni ni nani hapa.
Mhm.
Na kwa bahati nzuri bana, kingine ambacho nimekuja kufahamu ni kwamba yule mtoto wa mama mkwe zawadi pia anapaswa aipate pia kutoka kwa huyu mgeni ambaye amekuja. Zawadi gani? Tunazungumzia pia simu janja ambayo tumekuwa tukizungumza hapa. Na yeye unaweza ukampa bana pale kazawadi na yeye akaenjoy.
Bwana.
Uzuri ni kwamba pia tunaona rangi zetu hizi
Kwani umekimbilia kwenye rangi? Kwani umekimbilia kwenye rangi?
Rangi zinaenda.
za wapenda nao.
Ndio, sawa.
Rangi zinaenda sana.
Na pia huu ni mwezi wa wanawake. Kwa hiyo naamini.
Sasa hapa naona kuna kitu ambacho kinakuja hapa kuvutana, yani kwamba kila mmoja anavuta. Anyway, karibuni sana wageni wetu.
Asante.
Karibuni sana. Labda kwa kwanza tu tuweze kufahamiana ni nani kutoka wapi.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Sofia Almeida. Mimi ni meneja mahusiano kutoka ITEL Tanzania, lakini sipo peke yangu, nimeambatana na wenzangu hapa. Niko naye Bwana Edgar ambaye ni mtu wa retail manager kwa mkoa wa Arusha, na pia niko na Bwana Elfas, yeye ni marketing manager, lakini pia niko na Bwana Adobert, yeye tunaita ni digital marketing manager, yes, ya Tanzania.
Okay. Okay. Bana, karibuni sana.
Tunashukuru sana na tunafurahi kiukweli, tunafurahi sana kupewa nafasi hii, ni fursa ya kuja kuzungumza na wana Arusha na hususan Watanzania kwa ujumla.
Ya kabisa.
Tunafurahi sana, asante sana.
Bwana, ITEL imekuja kwa kasi sana, yani na imekuja kwa nguvu ambayo ni tunasema ni kishindo ambacho ni kama bomu fulani hivi limeshuka yani, kwa sababu kila ukipita kila mmoja anazungumza kuhusiana na ITEL. Nini ambacho yani ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Kwa sababu inabidi mwafahamishe mjini wa Tanzania nini ambacho kinaendelea, kwa sababu kila kona ni ITEL, ITEL. Ni nini hicho?
Tunashukuru na tunafurahi kwamba na nyie mmeona hivyo kwamba ITEL tumekuja kwa kishindo kikubwa sana. Kama unavyosema, ukienda huko kila mahali ni ITEL, ni ITEL. Kitu ambacho tungependa kuzungumza na wana Arusha, lakini jamii kwa ujumla au Watanzania kwa ujumla, tuna vitu viwili vikubwa ambavyo leo tumekuja navyo. Cha kwanza ni kuweza kuzungumzia maendeleo au mabadiliko makubwa ambayo yanaendelea kufanyika, yamefanyika na yanaendelea kufanyika ndani ya ITEL. Kutoka kule ambapo tumetoka sisi kama ITEL mpaka tulipo leo, tupo sehemu nyingine tofauti. Kwa hiyo jamii yetu kwa ujumla tungetamani wafahamu na wajue ITEL tulipo kwa sasa hivi. Tunafahamu kwamba kiuhalisia jamii ama watu wengi walikuwa na yule mtazamo hasi kidogo, ile taswira ambayo walikuwa wanaamini kwamba ITEL ni wazee wa viswaswadu. Yaani yes, kwenye viswaswadu wanaamini, yes, wanaamini kwamba ITEL wako vizuri sana kwenye viswaswadu.
Vivunja chawa vile.
Lakini kwa upande wa simu janja wengi wanaamini kidogo tuko nyuma. Kwa hiyo tunatamani ama tumekuja kuondoa ile taswira ambayo Watanzania wako nayo kutoka kuamini kwamba sisi ni watu wa viswaswadu tu, ila kwenye nini simu janja hatupo. Tupo kote, na ndio maana leo tumekuja kuwaletea simu yetu mpya, simu nzuri kabisa, yes, ambayo inatambulika kwa jina la ITEL P55.
Okay.
Yeah.
Okay, kabla ya ITEL P55. Hii tuiweke kwamba ilikuwa ni dhana potofu
Ndio. Of course naweza nikasema ni dhana potofu, lakini tuweke wazi kwamba hata sisi kama ITEL tulivyokuja tulibobea sana kwenye simu za featured phone ama tunasema viswaswadu.
kwenye ya
Kwa hiyo tulikuwa tunauza sana viswaswadu kuliko hizi simu ambazo ni simu janja.
Na hata tulipoanza kutoa simu janja zilikuja za kawaida. Nikisema za kawaida unaelewa, yani zile za bei ya kawaida, ni simu za kawaida sana. Lakini tunaona teknolojia inakuwa. Sasa hivi ushindani pia ni mkubwa kabisa, simu ni nyingi, brandi ni nyingi.
Yeah, sure.
Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendelea kubaki nyuma, tuseme kwamba eti sisi ni wavisosadu ama ni wa kutoa simu za kawaida. Na ndio maana kwa sasa hivi unaona tunakuja kwa kasi, tunatoa simu zenye viwango ambazo tunaamini zinakidhi mahitaji yote kwa Mtanzania. Mtanzania sasa hivi akizungumzia simu, anataka simu yenye kamera nzuri.
Yeah, sure.
Ukizungumzia simu, anataka simu yenye betri yenye uhai nzuri. Ukizungumzia simu, anataka simu ambayo akiweka kwenye chaji ndani ya muda mfupi imejaa, si ndio? Kwa hiyo sisi kama Itel na sisi tumeona vigezo, yani tumezingatia vigezo vyote hivyo. Kwa hiyo simu ambazo tunakuja nazo sasa hivi zote ziko kwenye ubora.
I see.
Yes, simu ziko kwenye ubora sana.
Imependeza sana.
Sasa hivi ukichukua Itel ukapiga picha, unasema ah, hii ni picha kweli. Unafurahi iwe usiku iwe mchana.
Subiri kwanza. Na kuita wewe Mtanzania ambao unatusikiliza sasa hivi, sogea pembezoni ya redio yako, na sio vibaya kwamba ukaenda kumgongea jirani ukamwambia se, kama hujafungulia redio fungulia sasa hivi, kwa sababu Itel wapo na wanazungumza kuhusiana na simu yao mpya. Fanya hivyo kwa sababu naamini ya kwamba anaitwa mama nani Joram, mama nani wa pembeni pale,
Pembeni kwetu pale, Mama Junior, Mama Josefu,
Mama Junior na mama Joseph, mama nani, watakuwa pembezoni mwa redio yao sasa hivi.
Simsahau Mama Anita na malkia wake Mamba kutoka Chanika pale.
Mama Mpare, Mama Kidagaa.
Na kitu ambacho nimegundua kwamba mama Mpare, yani pamoja na kwamba anawapiga picha wateja wake wa chai asubuhi, lakini kile hivyo nasemaje, kinaitwa kinini, kifaa ambacho anapigia simu, yani ile simu ambayo anatumia kupigia picha, hakuna kitu, wateja
Wateja wake.
Ile inaweza ikawa silaha.
wanalalamika kwa sababu mtu anatoka sio yeye. Sasa tunataka kupata uhalisia kabisa. Kwa hiyo Mampare unasikiliza, sikiliza kwa makini, kwa sababu Itel wana simu mpya. Dada anatusanua hapa kuhusiana na hilo.
Ndio. Okay, sawa. Sasa nikianza kuzungumzia simu yetu mpya ya sasa hivi inaitwa itel P55.
Hebu tuione.
Yeah, iko hapa naitumia.
Anzia hapo. Nataka uanzie hapo kabisa. Hiyo ndio yenyewe, sio?
Hii ndio yenyewe hii inaitwa P55 kama unavyoiona hii simu.
Okay.
Na ndio simu ambayo mimi naitumia. Hii sijaifungua lakini mimi ninayo ambayo ninatumia simu yangu hapa ya itel P55.
Wow.
Simu hii bwana.
It's beautiful like you.
Asante. Simu hii ina sifa nyingi.
Okay?
Maana yangu ni kwamba imezingatia vigezo vyote vya simu kuitwa nzuri. Hii simu ni nzuri bana. Sawa eh? Cha kwanza, hii simu kwanza, simu bwana ni storage.
Yeah, sure.
Lazima iwe na storage ya kutosha. Simu unaweka vitu viwili vitatu, nimekwambia mara memory full, hamna kitu kama hicho. Hii simu ina GB 128 ROM.
Okay.
Yes, na RAM 12. Kwa ni simu nzuri sana.
Oh, ni hatari hiyo.
Yes, kabisa. Yaani sana sana. Lakini pia imekuja na speed. Hii simu ina speed ya 4G jamani. Tunaelekea kwenye 5G sasa hivi. Kwa simu ambazo zitakuja zinaelekea kwenye 5G, ila kwa sasa hivi hii iko na 4G. Kumbuka tulipotoka nimesema sasa hivi, kwa hiyo bado tunaendelea kuja kwa kasi zaidi sana sana sana.
Yes. Kubwa sana.
Lakini betri ya hii simu ina uwezo wa betri yake ni miliampia 5000. Yes, maana yake ukiichaji ikajaa itachukua muda mrefu sana kuweza kuisha betri. Sio simu ya kusema kwamba unakaa nayo muda mfupi imeisha betri, sio kweli. Lakini pia simu yetu hii ukiiangalia vizuri, muonekano wake ni mzuri, lakini una kamera. Angalia kamera. Siku hizi tunasema tunazingatia kamera.
Hicho ndio kikubwa sasa hivi watu wanaangalia.
Si unaona macho matatu.
Yeah.
Hii simu ina kamera ya mbele na ya nyuma. Hii kamera ya nyuma imekuja ikiwa na megapixel 50. Sasa hiyo ni very technical kidogo nikizungumzia hivyo, lakini nikiwa na maana kwamba mteja ambaye atatumia simu hii kwenye kamera ana uwezo wa kupata picha ambazo ni nzuri na angavu, picha nzuri kabisa, iwe mchana iwe usiku. Likewise kwenye kamera ya mbele hii ina megapixel 8. Maana yake kama ni selfie unachukua inatoka vizuri. Simu yako inatoka vizuri kabisa bila wasiwasi. Kwa upande wa kamera niwaaminishe tu wana Arusha na Watanzania kwa ujumla ambao wanasikiliza Radio 5 hapa kwamba simu ya P55 ni yenyewe, wala wasiwe na wasiwasi kwenye hilo. Lakini pia hii simu yetu tunasema ni fast charging. Kichaji hii simu ndani ya muda mfupi inaweza kujaa. Yani lazima itajaa tu kwa muda mfupi kwa sababu chaja yake ina wati 18. Kwa hiyo kujaa ni rahisi sana. Lakini pamoja na hayo hii simu siku hizi vijana wengi wanapenda kucheza game eh? Unajua kwenye simu game.
Yeah, sure.
Hii biashara ya kuingia kwenye simu unacheza game mara imestaki, mara imeenda hivi haiendi. Hii simu bana imezingatia, imekuletea kitu kinaitwa iBoost Game Booster. Hiyo ni application maalum ipo huku. Ukidownload game yako unateleza tu.
Hamna kustaki, hakuna nini.
Kama najiona.
Yaani kabisa kabisa. Kwa hiyo hiyo ndo simu yetu ya P55. Tunapenda tu kuambia Watanzania kwamba watuamini kwa sasa hivi. Watuamini sana kwa sababu tunawajali, tunawapenda na tunaamini kwamba tunachowaletea ni bora. Lakini kingine sisi huwa tunatambua na kuthamini sana maoni ya wateja wetu. Kwa hiyo tunapata maoni, na hata sasa hivi tunapotuona tupo ni maoni ya wateja. Wateja wanakuja wanakuambia bwana kitu fulani mrekebishe, na sisi tunazingatia hayo, tunajitahidi kurekebisha, na kila tunapotoa toleo mpya tunakuja na toleo lililo zuri zaidi ya lile lililopita. Ya, ndio hivyo.
Umezungumza mazuri sana, lakini kuna mtu ambaye amesikia sifa zote za hiyo simu na kitu ambacho anajiuliza kwamba je, tayari iko dukani au bado hamjaanza kuachia?
Okay, sawa. Hii simu yetu ipo dukani kwa sasa hivi inapatikana. Kwa hiyo mteja akienda kwenye maduka, yes.
Taratibu, lakini kwa sababu unajua sisi watangazaji tuna tabia kutukanwa, Kwa hiyo usije ukaambia tayari alafu akaenda kaikosa.
Ndio, naelewa.
Mimi sihitaji matusi, siwezi kuibebea Itel matusi yao. Kwa hiyo utuhakikishie kabisa kwamba ukitoka sasa hivi ukienda dukani utaipata hiyo simu ya itel P55.
Okay, sawa. Sasa mimi naona labda nisiongee sana kwa sababu niko na wenzangu.
Yes.
Yupo mtu wa marketing, yupo mtu wa retail hapa, anaweza akatusaidia kutupa jibu ya hilo kwamba simu zinapatikana ama la.
Na okay. Na okay.
Ndio.
Nani anatufahamisha? Okay. Sawa. Tupate kujua sasa, kwa sababu bro, mimi sitakutafuta kwa sababu namba zako sinazo. Nitakutafuta bro, umesababisha mimi natukanwa. Hiyo simu watu hawaipati. Umeona? Na nitafurahi sana kama itapatikana paka Kiserian.
Nashukuru sana, nashukuru sana, nashukuru sana.
Karibu. Watanzania wakujua kabisa kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Edgar Lusinde, ni retail manager wa kanda ya kaskazini. Kwa simu yetu mpya ambayo imetoka hiyo P55, hapo kama ilivyoelezewa awali, ni simu nzuri sana na pia niwahakikishie wateja wetu wa Arusha na nchi nzima kwamba hii simu tayari ipo kwenye maduka yote ya jumla na rejareja. Wale wanauza kwa jumla na wanauza rejareja. Kwa hiyo kwa wateja ambao watakuwa wametamani kuwa na hii simu au kuiona tu, kwa sababu kutembelea dukani unaweza usinunue pia, unaweza ukaenda tu ukaiangalia simu kwa sababu umesikia sifa zake ni nzuri, ukahitaji hata kuiona. Wanakaribishwa sana
Hivi na kwenye swala la kuiona pale ukifika kwenye duka unaruhusiwa kupiga nayo picha au kile cha kupiga picha ndio kitakuwa kwamba hauna, kwa sababu ndio utakuwa umeibeba.
kabisa. Huenda mhusika akawa ana kivunja chawa akashindwa kupiga picha, lakini pia kuna promoters wetu kwenye maduka yetu pia ambao pia watampatia mteja kumuelezea kwa ufasaha zaidi ili aweze kuielewa simu na aweze kuinunua. Kwa hiyo inapatikana kwenye maduka yote ya jumla na ya rejareja pia nchi nzima, of course.
Okay. Nchi nzima. Okay, maana tukisema inapatikana tu watu wasije kusema ni Arusha peke yake. Alafu mtu anatoka kule Gongo la Mboto anatusikiza saizi anasema kwa hiyo mnapendelea tu Arusha. Mtu yuko kule Dodoma anasikiliza saizi anaweza akasema sasa kwamba kule Makulu labda hatuwezi kupata simu kama hiyo. Kwa hiyo kama jinsi mkuu alivyosema kwamba zinapatikana kila mahali. Okay? Swala la bei hatutaki kujua kwa sasa hivi. Wakifika pale dukani wataweza kupata ni kiasi gani.
Watapata bei.
Ulikuwa una swali Joram?
Ya, alikuwa na swali kwamba kuna wakati mwingine kitu kinaweza kawa bora mwanzoni, lakini labda isiwe na ikaendelea kuwa ubora. Nilikuwa nataka tu kufahamu kwamba hii simu mpya ambayo wamekuja nao ina uwezo wa kudumu kwenye ubora wake kwa muda mrefu kiasi gani? Yeah, kwa sababu kuna simu nyingine tunazinunua huku ikiwa mpya pale miezi mitatu mbeleni huko kamera ndo basi tena ipigi tena picha vizuri, yaani ule ubora unaupata tu mwanzoni kwenye miezi ya mwanzoni. Vipi kwenye simu yetu mpya kutoka Itel, ubora wake?
Kwa hiyo umeamua kunisema.
Okay, asante kwa swali zuri. Mi naomba kwanza nikuhakikishie wewe mwenyewe kwamba hii simu ina ubora ambao siwezi kukwambia kwamba ni miezi miwili, ni miezi mitatu. Ubora wake ni wa hali ya juu, na kukuhakikishia hilo ndio maana tumekupa warranty ya miezi 12. Kama utaweza kukaa na simu mwaka mzima, ndugu yangu, hiyo simu ni bora, bora sana. Labda uidondoshe mwenyewe itakuwa ni tatizo lingine, lakini tatizo la simu kama simu kwamba umetumia tu alafu ghafla utashangaa ipo vibaya, sio kweli. Simu ni nzuri sana, ina ubora. Ndio.
Flora, naomba utoe mzigo wako hapa. Wewe toa sasa hivi ni Itel tu. Kwa hiyo brother, kama kuna kitu ambacho unataka kuzungumza, lakini naona kama okay, sawa.
Kwa majina yangu naitwa Elfas Meja, ni meneja masoko. Nikitaka kuongezea swali ambalo ndugu mwandishi wa habari ameuliza kuhusu ubora wa simu. Simu zetu zina ubora na tuna warranty ya mwaka mzima.
Na pia tuna sehemu za kufanya marekebisho ya simu zetu kama itakuwa inakuletea tatizo lolote. Sehemu hizo tunaita Care Service Centers, zinapatikana Tanzania nzima.
Hiyo nzuri hiyo.
Kwa hiyo ukiona simu ambayo umenunua, kwa sababu hizi ni vifaa vya electronics, mara nyingi inaweza kuleta tatizo. Sisi tunakurekebishia bure, na pale ambapo utahitaji maelezo au utahitaji simu nyingine kwa namna yoyote ile, sisi tuko pale kukuhudumia. Kwa hiyo hatufanyi mauzo tu, tuna after sales. After sales ni baada ya mauzo. Baada ya mauzo bado tunaendelea kumfuatilia mteja wetu kwamba kuhakikisha anakaa na simu yake, akipata tatizo lolote lile anawasiliana na sisi na tunahakikisha anapata huduma bora. Na kwa Arusha sehemu zetu za kurekebisha simu zetu iko stendi kubwa, Cluvia House.
Yeah.
Ukifika pale ghorofa ya 3 utapokelewa pale vizuri na utahudumiwa vizuri sana, na kama kuna tatizo lingine lolote lile tatizo lako litaishia pale. Kwa hakika simu zetu ni bora sana.
Kwenye hilo swala la ni kama ya guarantee fulani hivi na ni nzuri, napenda kwa sababu mtu anakuwa yuko huru na matumizi ya ile simu ambayo anakuwa anatumia, kwamba ikizingua anajua kabisa kuna sehemu gani ambayo anapeleka na atatengenezewa bure.
Yes.
Lakini wafahamishe kuna ndugu zangu kama kina Bajia, kina Linus, kwamba yeye ikishazingua tu anachukua spana anafungua.
Hapana. Unavonunua
Akishindwa sasa yeye akishashindwa ndo anasema ngoja niende kwao sasa.
Ndio anawaletea.
Aha. Sisi simu yetu ukiona kuna tatizo la aina yoyote, kwanza usiguse, njoo ofisini kwetu. Kama nilivyoeleza mwanzo kwamba ofisi yetu inapatikana Cluvia House, stendi kubwa, ghorofa ya 3. Ukifika pale utahudumiwa na tatizo lako litaisha bila charging, hautachajiwa hela yoyote kwamba una nyongeza utatoa, hapana. Lakini ukinunua simu ya Itel ukiona una tatizo unakaribishwa ofisini kwetu, usipeleke kwa fundi wa mtaani. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa ajili ya kuhakikisha wateja wetu wanakuwa na ile utoshelevu kwamba mimi simu nimenunua kwa watu wa Itel, na ikiwa na tatizo lolote watu wa Itel watairekebisha wao wenyewe bila kuwekewa vifaa feki mtaani, bila kuwekewa na fundi wa mtaani.
Nzuri sana.
Unawekewa na mafundi ambao wamefundishwa na kampuni yetu. Kwa hiyo unakuwa na uhakika kwamba simu yangu iko mikono salama, na chochote kile ambacho kitatokea niko sehemu salama, na simu yangu itarudi ikiwa salama, na kila kitu kitakuwa katika ubora wake. Na maana vifaa vile ambavyo utarekebishiwa ni vile vile ambavyo ni original, utawekewa copy. Kwa hiyo simu inakuwa na uhakika wa 100% kwamba mimi niko sehemu salama. Kwa hiyo mteja yote ambaye ananunua simu yetu ya Itel akiona kuna tatizo asipeleke kwa fundi yoyote mtaani, asipeleke sehemu nyingine yoyote, anakaribishwa ofisini. Na kama nilivyosema, ofisi yetu iko stendi kubwa, Cluvia House. Ukifika pale utahudumiwa na utapata huduma bora, utapewa na kahawa kidogo wakati unasubiri marekebisho ya simu yako.
Yeah, nilikuwa na swali hapa.
Okay.
Tumeona kwamba ni simu ambayo imekuja na zawadi ya GB 66 kutoka mtandao wa Tigo, kwamba mtu akinunua anafaidika na kuperuzi kwenye internet kupitia hizo GB. Sasa swali langu ni kwamba ni simu ambayo itakuwa inachagua line au ni simu ambayo itakuwa inatumika kwa line zote? Kwa sababu tunaposikia hizo ofa huwa zinapokuja na simu inakuja na ofa kama hizi, huwa mara nyingi tunaona ni simu zinazochagua mtandao mmoja, mtandao husika ambao unakuwa umepewa kipaumbele. Ukiweka line yako ya mtandao mwingine ni kama network haiwi sawa kama ukiweka ile ambayo wamekuwa wameweka maalum. Sasa nataka kufahamu kwenu hii inakuwaje, na kwa mtu ili aondoe shaka kwamba ni kwa ajili ya huo au ni kwa ukiweka hata line yako nyingine kwa watu wanaotumia line namba nyingi ama mitandao mingi, anaweza akapata huduma sawa sawa, internet ikawa kasi vile vile, network ikawa vizuri.
Okay. Asante. Cha kwanza nadhani nilikuwa sijazungumzia mwanzo, ni kweli hii simu yetu imekuja na ofa ya GB 66 kutoka kampuni ya Tigo. Lakini sisemi kwamba iko limited kwamba ni lazima mtu awe na line ya Tigo tu peke yake, hapana. Ila hii ofa ipo kwa watumiaji wa Tigo. Nikiwa na maana simu ina line mbili. Kwa mtu anaweza akawa na line zake mbili, lakini kama ana line ya Tigo basi itampatia yeye ofa ya GB 66. Ndio maana yangu.
Okay.
Huwezi kuwa na line ya nyingine yoyote ya mtandao mwingine afu ukapewa GB 66 kutoka Tigo, sio kweli. Ila ukiwa na line ya Tigo basi utapata hiyo nani data GB 66.
Na Taje Flora anasemaje?
Kuna msikilizaji hapa anauliza kwamba hiyo simu ina garantia miaka mingapi?
Okay, nadhani tulijibu mwanzoni kabisa, ni mwaka mzima.
Yeah.
Yes, akinunua basi itampa warranty ya mwaka mzima.
Garantia ya mwaka mzima.
Ndio.
Sawa.
Sawa.
Hivi nakujibu wewe unamwambia msikilizaji?
Labda kuliweka sawa, ndugu mtangazaji hapo amesema kuhusu guarantee. Kuna tofauti ya guarantee na warranty. Sisi tunatoa warranty, hatutoi guarantee.
Hivi ni vitu viwili tofauti eh?
Ndio, ni vitu viwili tofauti.
Huu ndio uzigua sasa na nani. Kwa nyie mnatoa warranty.
Guarantee, sisi tunatoa warranty pale mteja simu itakapokuwa imeleta changamoto yoyote ambayo changamoto hiyo itakuwa imesababishwa na simu yenyewe, whether simu imezima, simu haisikiki, simu labda imepata labda imestuck, hapo atapata huduma free kabisa.
Okay.
Lakini kuna yale matatizo ambayo mteja anayasababisha mwenyewe. Mteja atakapofika kwenye ofisi zetu za Calcare atahudumiwa, lakini atalipia kiasi kidogo cha pesa, ili kwa sababu hilo tatizo itakuwa iko whether imepasuka kioo. Kwa hiyo mteja aweza akapasua kioo then tumwekee kioo kingine bure. Yes. So kuna matatizo ambayo yale yamesababishwa kabisa na simu yenyewe, hivyo mteja atasaidika free of charge.
Kwa sababu mtu anaweza atunze simu yake akakurupuka huko akavunja akajua kabisa Itel wataenda kunibadilishia kioo.
Yes. Yes. Yes, sure.
Sasa hiyo itakuwa ni uonevu wa kupitiliza.
Kabisa kabisa.
Tumezoea madam, vitu vinavyokuja kama Itel mpya hii P55 eh? Kunakuwa na inaambatana labda nikija kununua kuna zawadi chochote tofauti na hizo GB ambazo mtazipata. Kuna zawadi nyingine mtu anaweza akapata anapokuja kununua simu yenu?
Ndio, tena kipindi hichi cha Ramadhani tumekuja na zawadi nzuri sana. Mteja wetu atakapoingia kwenye duka akanunua simu ya Itel, basi ataweza kupata zawadi. Zawadi zipo nyingi sana, watu watapata smartwatch, watu watapata earpods, watu vitu vingi sana. Kwa hiyo ukienda pale ukanunua simu yetu, hatuna brand moja, tunayo hii ni mpya, lakini tunayo simu nzuri sana. Sasa hivi tuna simu inaitwa A70, A70. Bonge moja la simu rafiki yangu. Kwa hiyo ukienda ukanunua basi utapewa zawadi yako. Tunayo P40 nyingi sana zipo, S23. Ukinunua basi utaweza kupewa zawadi yako.
Bwana, imekaa vizuri sana hii.
Asante sana.
Yaani I wish kwamba ningekuwepo katika ile eneo lao pale ambapo
Amen.
tungekia tu pale.
Hivi sisi unajua sasa hivi kuna watu ambao wanatoa hizi huduma za kupata, kuna maduka ambayo labda mtu ana uwezo sasa hivi, labda ni mfanyabiashara wa simu, ana uwezo wa kuja kwenu na kuchukua simu na kwenda kuuza kwenye duka lake, au lazima mteja ama mtu anayekuja aje kwenye duka lenu? Na hili ni kwa sababu moja nimekuja kugundua ni kwamba sasa unajua wamekuja na hii itel 55. Kuna watu wanaweza wakapita upande wa pili wakaja na muundo kama huo. Kwa hiyo sisi ambao hatujui original na fake, tukajikuta tunakwenda kwenye fake, afu tunakuwa tukiwalaumu Itel, mbona simu zenu, mbona simu zenu. Sasa mimi nataka tu kufahamu kwamba mtu akitaka kujua kwamba hii ni original kutoka Itel, hii simu ni original, anapaswa kuangalia nini na anapaswa kupata vigezo gani ili kupata simu bora kutoka kwenu, kwa sababu naamini hapa katikati wanaweza pakaja watu wengi wakapita huko wakaja na simu.
Wewe sababu acha. Wewe uliza tu iishie hapo. Ukisema kwa sababu utakuwa tunaenda mbali sana.
Okay, sawa. Mimi naomba kwanza hilo swali anaweza kalijibu Edgar pale, mtu wa marketing pale. Naomba ajibu hilo swali vizuri.
Okay.
Kuhusu simu yetu kutolewa kopi, tunasema hilo swala tumedhibiti katika teknolojia. Na kuhusu kukutana na mtu dukani akakuuzia itel P55 ambayo ni tofauti na ile ambayo itel imetengeneza, ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu. Kwa nini nikwambie ni kigumu? Sisi tu katika maduka mengi ya simu Tanzania tumeweka mabalozi wetu kama mwanzo ambapo retail manager alisema tunawaita promoters. Wale watu watakuelezea simu yetu kikamilifu. Yaani ukifika dukani hata kama hutaki kununua leo, lakini anapokea na atakuelezea simu ilivyo kwa undani zaidi, kwa sababu wamefundishwa simu kwa undani zaidi. Lakini pia dukani unavyoenda, cha kwanza kwenda kununua simu yetu ambayo ni ukitaka kujua tofauti kati ya hii ni itel au ni itel copy, kwanza mteja lazima akupe warrant, kadi ya warrant lazima. Sisi tunaiweka kadi ya warrant ndani ya simu, kwa hiyo ile utajua kabisa. Lakini mtu ambaye ametengeneza fake hawezi kuwa na warrant. Cha pili, lazima akupe receipt, EFD machine receipt kwa kile, kwa sababu ile ni haki yako kiserikali, unajua kabisa lazima upewe receipt unaponunua kitu. Lakini pia Ukienda dukani popote, hata kama hatuna mabalozi wetu katika lile duka, lazima atakuelezea sehemu ambayo utapata huduma pale ambapo simu itakuletea changamoto. Kwa hiyo ukizingatia hivyo vitu vitatu, utaona kabisa kwamba hii simu nimeinunua duka salama, na hii simu ni salama, na changamoto yoyote ikinitokea mimi nina uwezo wa kwenda kupata huduma katika ofisi za ambazo ni za Itel. Kwa hiyo kuhusu kupata kopi ni ngumu sana, na pia tumeenda mbali zaidi hata kushirikiana na serikali, kwa sababu mwanzo kabisa tukiangalia, kwa sababu sisi tumetoa huduma yetu kwa miaka 16 sasa, na tuko almost nchi 45 duniani sasa.
I see.
Kwa ina maana huduma yetu watu wameipokea na wameikubali, na tumeenda mbali zaidi kushirikiana na serikali. Mwanzo miaka ya 2009 hapa kuna watu ambao walikuwa na hata viswaswadu mara nyingi ndio walikuwa wanatoa. Kwa hiyo unakuta kimeandikwa Itel, lakini ukiweka line siku mbili uelewi.
Sure.
Lakini unakutana na mtu mwingine ambaye anakuambia nina Itel, mbona mimi nina miaka 4 na hichi kiswaswadu. Kwa hiyo unashindwa kuelewa. Kwa hiyo baada ya hilo tu, baada ya kuona hilo tatizo, tulishirikiana na sekta za kiserikali ambazo zinahusiana kudhibiti bidhaa fake au kuiba ile patent right na kwenda kuifanyia bidhaa la. Kwa hiyo hilo swala nadhani limeisha na uwezo uziwa simu ambayo ni fake toka Itel. Na
Bwana.